Mr. Cantona.
Naam boss. Tunashukuru tumemaliza mafunzo salama na baada ya siku 3 tunakaribia kurudi Tanzania.
Vipi Mr. Raymond? Maana Raymond mzee wa kula, anapenda kula sana kijana wangu.
Kula muhimu. Nafanya kazi bila kula.
Alafu na watoto.
Vipi, ametulia? Raymond hajaacha bado, huko anadili na watoto wa kizungu sana huku boss.
Ndani ya siku 3 nitakuwa niko Tanzania tena.
Patricia, nashukuru umewahi kufika kwa muda maalum na muda mzuri kabisa ambao nilikuwa nahitaji. Sasa sikiliza, kama unavyofahamu wewe ni mtu wangu na tumepiga dili nyingi sana, na kila linapotokea dili lazima nikushirikishe. Sasa Mimi nakuamini. Na kuna hii issue nayokuambia usije ukamwambia mtu yoyote, ila nakutuma unitafutie mtu. Nahitaji kijana mpya, sitaki yule wajuzi ambaye amesababisha kidogo tuingie katika mikono ya polisi pale. Chana naye kabisa yule kijana. Katika mambo ya dili haya tena usimlete kabisa yule, simtaki. Nataka kijana wa uhakika. Tena ikiwezekana awe ni sniper. Najua wewe unafahamiana na watu wengi ambao ni wenye issue za hatari hatari. Sasa issue hii Patricia usiniangushe.
Yaani hiyo kazi ni ndogo sana. Tena ishaisha niseme.
We. Hebu bwana, hebu acha wewe.
Hiyo ishaisha. Yaani hiyo kazi ishaisha. Na sasa hivi nina mambo mapya.
Kweli?
Na new. Unajua new?
Sawa.
Na kijana mpya katoka Marekani juzi.
Sawa.
Sawa.
Sasa sikiliza.
Yaani yule ni sniper wa kuto, yaani utanikubali? Sniper wa hatari, sniper.
Kweli?
Wa hatari. Ah, mambo madogo au Bushmeni sijui nani nani hao.
Sikiliza. Na nahitaji yule kijana aingie pale kwa mbinu zozote zile, iwe za kijeshi, iwe za nini. Ndio maana nikakwambia
Hiyo kazi mzee wangu ishaisha, kama umeniletea mimi ndo Patricia. Mzee wangu unajua mimi sijawahi kufeli hata siku hii moja.
nakuaminia kwa hilo.
Kama umeniletea mimi ndo Patricia. Uliza wote hapa nanielewa.
We.
Patricia, maana umenipigia simu umekukua hapo hospitali mazingira nini kuna issue.
Ishu ndo kama hivyo mwanangu, nilivyokupanga kwenye simu, hapa tunaenda kukutana na mshua. Tufanye mambo, si unajua mambo yetu hivyo.
Sasa unajua sasa hivi Patricia mimi namilikiwa, unajua kuna mtu ameamua sasa kuchukua kupeleka sisi Marekani kwenda kujifunza kwa ajili tu chini yake. Kwa sasa michezo ya hatari hii tulikuwa tunaicheza mwanzo, sasa hivi kidogo ni tofauti. Kwa hiyo lazima unapopata dili kama hizi lazima kuweza kuziangalia kwamba uzito wake. Maana dili kama ikipita siku tatu nne siweza kufanya, sababu sio dili kama siwezi kutoa taarifa ofisini. Ni dili ya kwenda chapu haraka naipiga alafu na
Mwanangu wewe si imetokea tu, afu mimi mwanangu wewe kitambo sana. Na niliposikia tu umetimba nchini nikasema sio mwingine, lazima nikutafute wewe mwanangu. Sawa.
najua na ndio maana nimefika hapa kwa kusikiliza. Alafu kingine unajua sasa hivi mashushushu wengi. Sasa hivi niko kwenye kitengo, kwa hiyo sasa ikitokea mistake inajulikana kama nimeenda kupiga dili kama hizo za magendo ni tatizo. Kwa hiyo mtu wewe unamwamini kabisa hana matatizo kabisa, aweza kauza issue ikawa kesi nyingine mbele ya safari.
Ili kuhusu usalama, na kuhakikishia usalama upo, mshikaji yule uko fresh, hamna shida yoyote. Yaani wewe niamini mimi. Amini katika sia.
Okay, sawa, na muda wake labda kabla tunakuonana naye lini?
Yaani wewe mwanangu ndo nimekufuata, tunaondoka sasa hivi. Tunakutana naye sasa hivi, tuangalie michongo inakuwa vipi, location nini nini nini. Tuje tumalize.
Patricia bwana.
Yaani sasa hivi ndo tunaondoka, tunakutana naye, tumalizana naye fresh.
Yaani ukishapeleka mchongo wa hela leo unaangalia hela tu.
Ha? Mambo sasa ndio kila kitu tunaishi au? Mambo ndio kila kitu, tuje kuuza sura hapa duniani, shauri yako. Mambo mengine yataendelea.
Basi poa. Haina tatizo kwa ajili yako lakini.
Aje. Sikilizeni niwaambieni kitu. Mimi nadhani mnifahamu, si ndio? Ndio. Wa, yule mwingine yuko wapi?
Kwenda kujisaidia, hiyo achana nayo tu.
Jina langu mimi naitwa Bantam. Sawa. Mimi ni mwenyeji wa katika kijiji hichi cha Sekonde. Ila mimi ni msaliti. Na usaliti wangu upo katika pesa. Katika pesa hakuna urafiki hata siku moja. Labda niwaambie kitu tu kwamba hii ajira mlioifuata ni ajira ya kifo. Ili tuaminiane, lazima tuapishane. Mmeiona hii? Hii ina chemba 6. Na katika chemba hizo kuna risasi moja tu. Lazima tucheze mchezo wa kifo. Na hapa kujiajiri katika ajira hii ya kifo kwa hiari yangu mimi mwenyewe. Na niko tayari kufa kwa wananchi wenye hasira kali au serikali. Na sitajutia maishani. Anayefuata.
Naapa kujiajiri katika ajira hii ya kifo kwa hiari yangu mimi mwenyewe, na niko tayari kufa kwa wananchi wenye hasira kali ama serikali, na sitojutia.
Naapa kujiajiri katika ajira hii ya kifo kwa hiari yangu mimi mwenyewe, na niko tayari kufa kwa wananchi wenye hasira kali ama serikali, na sitajutia.
Na hapa kujiajiri katika ajira ya kifo kwa hiari yangu mwenyewe. Niko tayari kufa kwa wananchi wenye hasira kali ama serikali, na sitojutia.
Na hapa kujiajiri katika ajira hii ya kifo kwa hiari yangu mimi mwenyewe. Niko tayari kufa kwa wananchi wenye hasira kali ama serikali, na sitajutia.
Naapa kujiajiri katika ajira ya kifo kwa hiari yangu mimi mwenyewe, na niko tayari kufa kwa wananchi wenye hasira kali ama serikali, na sitajutia.
Vizuri sana vijana. Na imani kila mtu amejitoa sadaka. Hii ni bastola ya kiapo tu. Yaani kiufupi ninachozungumza hamna chochote ndani ya hii bastola. Nadhani wote mko tayari. Cha msingi ngoja nikaeke hii ndani tuanze safari ya kuingia msituni. Nisubirini. Oa, twenzetuni. Ondokeni basi.
Oh, mwingine yuko wapi?
Oa, vipi kuhusu demu?
Oe Tolwe. Ondoke. Anazingua.
Elimu yangu sio si darasa la saba, na ndo maana daily mibuti na kaza, nikicheki umri ndo unakwenda, nami nipo siku nitaitwa baba, na ndo maana mapema minajipanga, lakini maisha yenyewe ndo yanakaba. Natamani kuwa juu daily mi, lakini haiwezekani, sielewi, najitahidi kwenye kazi daily mi, Lakini mafanikio siyaoni, nimejaribu kupiga debe na mtapata, lakini mwisho wa siku naitwa kibaka. Nikajaribu kuwa mlinzi, nilichokipata nimenusurika kufa mlinzi, nikaacha ugumu wa maisha dai kwangu kipimo cha akili na kaza buti na komai misitarudi kijijini. Mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho. Na kaza buti na koma kya Mungu, misitarudi mpaka nione mwisho. Matatizo kwani tumombiwa binadamu mani, tambua hilo ebuluka mani, kwani usipoluka unajua siku ya korini ya kupata. Ninapokwenda ni mbali na sijui nitafika lini, kwenye yangu hii safari iloandamana na dhiki. Ukijiuliza maswali utapata jibu, lakini ukikaa kimya utakuwa bubu. Hebu jiulize maswali upate jawabu, usije ukapoteza wako wajibu. Na wajibika tutakiume, ea, tutakiume na kazabuti wanione, ea, wanione na wajibika tutakiume, ea, tutakiume na kazabuti wanione, ea, ninapokwenda ni mbali na sijui nitafika lini, kwenye yangu hii safari iloandamana na dhiki.
Sasa mimi mwenyewe mpaka dakika hii ujue mimi sielewi ninapoenda wapi.
Mimi nimechoka yani hapa.
Yenyewe binadamu hatutumii mafuta kama magari, tunatumia damu. Mimi nakaa hapa.
Tena sikilizeni niwaambie. Mnajua huo msitu wa maajabu, alafu kuna watu wanaitwa wapolipoli. Mkienda hivyo kisura zenu hizo za kilembolembo mimi ninavyoziona hivi, mtapigwa mishale.
Oya boy, jambo kitu kimoja.
Oh.
Hatuogopi mpolipoli wala mshamba shamba. Tukikutana nao wenyewe wataelewa kitu gani kinachofanyika. Sawa. Kwa ngenga punguza babu.
Tuchukulie poa, sisi nyundo. Sisi hatuogopi mporipori, mshamba shamba, msitu msitu, mbustani, sisi tunakausha.
Nani blaza?
Alafu acha mambo yako wewe, umesikia? Eh? Sisi ni nyundo, situchukulie poa basi. Hautujui vizuri wewe, tuangalie vizuri, acha mambo ya kijinga basi.
Hamna noma. Tutaenda kuoneshana huko msituni huko. Ila tu msije mkakimbia.
Unajua wewe bwana mdogo, unajua mimi nakuangalia muda mrefu na itapampampa nyingi. Si mpaka tunakuja huku katika msitu, ina maana sisi tushaaminika. Sawa. Kwa hiyo maneno maneno yako si hatupendi.
Unajua tatizo liko wapi? Hizo sura zenu zote zinavyoonekana ni za warembo. Alafu tetesi zenu mnazozisikia mlizotumwa kuja huku ni za kibabe sana ujue.
Alafu unajua sikia wewe. Sawa. Jukumu lako wewe ni kutuelekeza tu hadi sehemu husika kwenye mzigo. Sio kupiga tantalila nyingi nini watoto wa mama kitu gani. Wewe tupeleke hadi sehemu, alafu utajua sisi tunafanya nini. Mambo mengine haya kuhusu. Unaelewa mwamba? Acha hizo bwana, unazingua. Acha dharau.
Ndio. Hamna noma, tunaenda huko ndo tunaenda kujua eh. Mimi nilikuwa naangalia kitambo tu. Alafu naona watoto wa mama mkifika hapa mmechoka.
Boy, ujue tushakuchoka. Kwa watoto wa mama tushakuchoka ujue. Siku zote mwindaji anapowinda ajue anachokiwinda. Bali amalizapo mawindo ndo anajua kawinda nini siku hiyo. Kwa hiyo tutajuana kama wao polipoli sisi watauni hivyo yani. Sawa boy.
Haina noma, tutaenda huko.
Hivyo yani.
Afu wewe unanichukuliaje kwa mfano?
Tena kama wewe ndo usongee kabisa ujue. Yaani hiyo sura yako ninavyoiona, naiona ya kirembo kabisa eh.
Kwa hiyo unaona mimi mrembo?
Sana.
Nikiamka hapa nitakuonyesha action moja ambayo hutoka usahau katika maisha yako.
Tena sikiliza, alafu usipende kunipangikia sauti.
Kwa hiyo unanichukulia mimi poa?
Hivi unaweza mikiki mikiki ya msituni wewe?
Unanichukulia mimi poa?
Yaani wewe tena ndo kaa kimya.
Au nikuoneshe sasa hivi?
Kaa kimya. Alafu usitake tena tugombane ujue.
Sio tugombane, usichukulie si watoto wa mama, watoto wa mama kivipi?
Ah.
Kausha. Mambo gani unatuletea hapa unatuita si watoto wa mama bana?
Alafu acha mambo yako wewe, umesikia? Eh? Sisi ni nyundo, situchukulie poa basi.
Kwa hiyo unaita jeuri, si ndio?
Acha dharau.
Hamna noma, tunaenda huko ndo tutaenda kujua eh. Kama vipi tuondokeni, maana mshapumzika vya kutosha.
Okay.
Zingua bwana.
Maana angeingia simbaki ningepiga na wenyewe kwa wenyewe hapa.
Unajua nini?
Wala.
Huko hujapata ugomvi, huko tumepata kazi au
Ninapokwenda ni mbali na sijui nitafika lini, kwenye yangu hii safari iloandamana na dhiki.
haya, umo fresh.
Unajua nasema hivi. Ah, okay, poa poa.
Fresh eh?
Ya.
Hapo hapo.
Mapozi basi.
Mapozi ya nini wewe? Sura ya kazi mtu atakuja kupiga sura.
Sasa sijui picha.
Piga basi kwanza. Aha.
Chekeni basi.
Wake.
Fresh wanangu, acheni malumbano fresh.
Mbie kando pole pole.
Nimepita njia Sokonde, lakini kuna nyayo za watu weusi.
Ha? Nyayo hizi umeona zinaelekea wapi?
Hapana.
Kando. Kwa nini ukashindwa kufuatilia hata kujua hawa ni kina nani na wamefuata nini? Si unajua hazina tuilindayo ni kubwa sana. Na hii ni hatari sana kwetu.
Lakini tunaweza tukazifuatilia.
Sawa. Basi acha mimi nifuatilie, wewe baki na Lindo. Na imani nitajua tu wanaelekea wapi na wamefuata nini na kina nani. Fanya hivyo.
Sio polepole, lakini kwa makini sana kwa sababu zile nyayo ni nyingi.
Sawa, usijali.
Oya, oya. Mmewaona wale? Eh? Sasa wale ndo jamii ya wapolipoli
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hawa watu wako wengi katika msitu
sana. Huyo mtu mimi nikikwambia twendeni, twendeni. Kwa hiyo mtu atabaki nyuma, kitachomkuta mimi sipo.
mpaka tunayo.
Alafu sasa nikwambie ni kitu, ubishi ubishi haufai katika misitu ya watu. Nyinyi huko wageni.
Sawa sawa, ondoa shaka.
Namna hii ni dalili mojawapo inaonekana tunakaribia kufika, sio?
Oya,
Mimi simnasikia. Ile kaburi ni muda masaa 24. Kwa tumejiandaje kimapambano?
Sikia babu, nikwambie. Sisi watoto wa town, au sio? Alafu tuna mbinu nyingi sana za mapambano. Eh? Hawa ni watu wa porini tu wa polipoli. Eh? Wanatushinda sisi kwa mapambano.
Hapa inabidi tupambane. Tusipopambana hapa hizo mali tutazipataje? Ni hizo mali zipo katika hilo kaburi. Kama mbwai mbwai, mzigo lazima tutoke nao.
Swala la kupambana hilo ni jukumu lenu. Si mnakumbuka kiapo mlichokula? Kwa hiyo natakiwa tuwe makini sana na tupambane ipasavyo, au si?
Hilo swala sikutie shaka, kwani sisi tulipotoka tumejiamini mpaka tumeingia katika pori hili.
Sawa.
Ondoa shaka.
Hamna tabu. Twendeni. Hizo ndo kauli za kiume. Kama hivi tunatuni basi.
Watu hadi kwenye maji kwanza kwanza.
Ah, msijali kuhusu maji.
Chukua.
Mimi tena huko mfalme wa msitu.
Wazi lakini si wazi. Kiu cha maji kinakuwa.
Sheka.
Ah.
Unachojua tu Masaru.
Ah, hata mtu anabeba maji kwenye chupa.
Baada mkapige kazi mnataka kuposti posti sijui kufanyeje.
Unacheka cheka nini wewe?
Mimi ndo nashangaa Masai kuna nini.
Alafu hamna huko tunapokea, hamna sehemu hata kuna kulipokuwa na maji.
Maji yapo huko huko bondeni huko.
Maji ya nini acha mashamba eh.
Ah, mwanangu, mimi sio generator mwanangu, mimi binadamu. Wewe vipi?
Kazi wake mnakuwa sana wavivu.
Mimi binadamu.
Na ndio maana mimi niliwaambia kabla hatujafika huko, mnaweza.
Oh, sasa mwanangu uko afuta nini?
Ah, acha kuzingua bwana. Sisha rekodi tayari, mnatosheka nini tena?
Unajua yaani huko unapoelekea.
Yaani mwisho utapotea sasa. Unaona penya penya mwisho utakuwa msitu mkubwa unajua babu.
Kwa nini mnachohitaji nimekadai ngoje picha zenu tuongo?
Si muda kutafutana hatuna bwana, acha mambo ya ajabu haya.
Kuna nyoka kwanza.
Mnatosheka nini tena?
Hata kama mlikodi huko au uko wapi mwanangu, unazidi kwenda mbele huko msitu huko rafiki yangu.
Mwisho utapotea msitu mkubwa huo boy.
Kwa wanangu mnataka picha simu yangu je picha zenu uongo?
Ah basi.
Hata kama mwanangu sisi tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kutafuta mali, sio kwa ajili ya kutafuta nili rafiki yangu.
Poa basi ndio kwa shuti nyinyi basi.
Angalia utagongwa na nyoka bure kusenye dawa tuzijui.
Eh, sio kwa masaa ya kutafutana. Wewe toka njoo huku. Nini wewe?
Baridi haina noma.
Twenzetuni basi, muda ushafika. Maji si ndio huko bondeni tunapoenda wewe dada vipi bwana? Hebu twenzetuni basi. Oa, changamkeni basi. Watu na kazi zetu za kufanya. Ah, unazingua bwana. Oa, twenzetu.
Unachukuliaje bwana?
Oya. Nani huyo? Kuna picha sielewi ujue hapa.
Picha gani wewe?
Kuna kajitu fulani kamevaa majani majani na mkuki. Si mshale, si mikuki.
Sasa. Yeye ndio kwa nakwambieni ndo hayo.
Njoo muone.
Huyo hapo huyo.
Njoo muone.
Kwani mtu mwenyewe aina gani ambapo mnamshangaa shangaa bwana hapo?
Huyo sasa ndo yule mtu ambaye nilikwambieni.
Mimi nashangaa.
Au ndo polepole.
Huyo ndo mpolipoli mwenyewe.
Na huyo hayuko mmoja huyo. Na ndio maana tangu mwanzo kule nyuma mimi nilikwambieni twende makini.
Kwa hiyo jamii ya huko.
Hiyo jamii ya huko porini.
Kwa washaji poli ndo jamii ya huko.
Tena hayupo mmoja.
Awe mpolipoli si nini, ni mtu mdogo tu. Alafu isitoshe sisi huku tumekuja kufuata mizigo, masuala ya masuala, masuala ya jamaa sisi hatumind.
Unaona ubishi wake huyu? Sasa hao sasa washatujua tulipo na wafuata nyayo zote.
Sasa nikwambie kitu boy, mimi naungana na mshikaji. Siku zote kiumbe chochote kinachotoka damu na chenyewe ufa. Kwa hiyo huyu wa kawaida tu.
Hawa shamba sio tutakichaa au si?
Tena wewe wafu wewe ubishi wako tangu mwanzo nilikwambia ujue.
Lakini huyo deki huyo wa kawaida sana. Mbona anaonekana mdogo tu huyu?
Unaona maneno yako?
Kwa sababu tumeshakiona, ina maana tukikiona tena
Yeah. Ama zake ama zetu.
Tuondokeni jamani hapa. Tuondoke?
tutajuana naye mbele ya safari.
Tuondokeni. Nipisheni.
Oa nyie. Msituni basi.
Oya, una hakika kaondoka?
Oa twenzetuni, mbona waoga hivyo?
Una hakika kaondoka?
Kaondoka, tondokeni. Fanyeni fasta basi, atarudi sasa hivi. Changamkeni, changamkeni. Mnatumia huko.
Oya, tuko wote kweli hapa?
Endeni basi. Mbona wengine siwaoni? Ah. Sasa sikilizeni niwaambie. Huyu jamaa tangu jana anatufuatilia. Sawa? Kwa hiyo anatakiwa tuwe makini sana. Maana huko haruhusu kwenda mtu yoyote. Inatakiwa tuwe makini hapa. Sawa? Kwa hiyo msiwe na hofu.
Kwani kaitwa na nani? Kaitwa na wenzake au?
Sikiza sana niwaambie, hapa mimi nimecheza bonge la picha. Sawa? Yule alivyokuwa amekuja hivi, mimi nikakimbilia hivi. Alafu nikapiga kikolimbo. Ndio ishara yao. Sawa? Nikapiga ile pwa pwa. Unaona? Yule alivyosikia hivyo tu ikabidi ageuze. La sivyo, sijui kuna katendo kama angetoka mtu.
Babu sikia babu. Au si? Uje mpaka dakika hii hapa hatujui tunaelekea wapi na mpaka sasa hatujui mzigo uko wapi. Sawa? Alafu isitoshe wanatupitisha pitisha. Mimi nahisi watakuwa wenzako. Wewe ulijuaje ishara zao?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hawa watu wananusa kama panya. Sawa? Na mimi kuhusu mimi najua kila kitu. Unaona? Na mimi mwenyewe nimetumwa kama nyinyi. Na hii michongo inayofanyika mimi najua kila kitu mpolini. Sawa? Hata watu nawafahamu vizuri. Mimi zamani nilikuwa naishi hapa. Sawa? Ila kutokana na matatizo tu ya kibinadamu nikabidi niondoke. Kwa hiyo nimeletwa huku kwa ajili ya kazi na kuwapokea nyinyi. Mimi si mzoefu. Kwa hiyo najua kila kitu, msijali. Cha msingi hapa tusichelewe sana, maana anaweza kageuza. Tuanze tu.
Sawa. Kwa ndoka mbona jamaa anatumia tena kunusa tu peke yake.
Hatari sana, ananusa kama panya. Sawa.
Basi inabidi sasa hivi tubadilishe njia, kwa sababu inawezekana hii njia tunayopita shajua.
Wazee, serious nimemuona. Sehemu ambayo nilikuwa tumejificha mimi, aliingiza mguu hivi. Yaani kidogo sana atuone ese.
Usikute hata sasa hivi anatutega.
Yaani hapa ninapokuambieni hapa tu, kama tukiendelea kukaa kikao hivi hivi atarudi nyuma yule. Hey. Yaani hapa cha msingi tupite upande wa kulia. Sawa? Mahali hapa tulikuwa tunanyosha moja kwa moja, inabidi tubadilishe tupite kulia. Sawa. Sawa. Haya. Poa, tuanze basi, njia ndo hii. Sisi makomando, fanyeni haraka basi. Twendeni, mbona waoga? Twenzetuni. Fanyeni haraka basi.
Ndio pole.
Shu pole pole.
Hali sio nzuri ndugu yangu. Hali sio nzuri kabisa. Usalama umekuwa mdogo sana juu ya hii hazina tuilindayo. Kweli niliwafuatilia wale watu ambao uliona ishara ya viatu vyao, wako wengi. Kando vitu jiandae na mashambulizi makubwa sana. Wako watu kama sio sita basi saba. Nimejaribu kuwafuatilia, nikawafuatilia sana, na katika mazungumzo ambayo walikuwa wakizungumza kwamba wamekuja kufuata mali. Nina imani kabisa mali hiyo ni hii hazina tuilindayo.
Lakini kumbuka hii hazina tumeachiwa tulinde.
Sasa hicho ndio ambacho kinaniumiza kichwa. Kwa sababu gani? Sisi ni wachache sana kwa hapa tulipo. Lakini ndio hivyo sasa. Tukisema twende kwa taarifa, tumechelewa. Tuko wawili tu. Sawa, eh? Lakini sasa wenzetu wote wapo kijijini. Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni wachache, mimi na imani kabisa hawa tuwazuie kwa mitego. Tuwategee mitego mingi sana wasije kutia unyayo katika eneo hili.
Lakini hao watu wengi sana huko wametokea wapi?
Kando. Hawa watu bila shaka wanatokea kule. Tena kuna mtu ambaye anaongoza huu msafara, yule kiongozi ni kijana wa hapa hapa, na ndio maana mbinu zetu zote anazijua
Mwenyeji wa huku. Ni mwenyeji wa huku?
Meji kabisa kabisa.
Kwa anashirikiana nao?
Kuna kitu ambacho kilinichanganya kwa sababu kuna kipindi niliweka sehemu nzuri kabisa kwanza kufanya mashambulizi, lakini nikasikia kikulimbo kinapigwa nyuma yangu, nikajua wewe unaniita
Hapana, mimi sijapiga kikolimbo.
kweli.
Lakini hata mimi jana nilisikia kikolimbo, nilipojaribu kukifuatilia sikujua kimepotelea wapi.
Watu bila shaka wanatokea kule. Tena kuna mtu ambaye anaongoza huu msafara, yule kiongozi ni kijana wa hapa hapa.
Basi. Oa, naona tushakaribia kufika. Au si? Tukivuka tu kichaka hiki hapa hiki upande wa pili hapa. Ndio sehemu yenye kaburi. Sasa tangu tumetoka huko nimeona amebeba mabegi makubwa na vitu vingine sijaelewa mmejipangaje mpaka dakika hii hapa. Maana nikitizama sura zenu hizi naona wote mmechoka hoi.
Nikwambie kitu. Kamwe sijawahi kufeli. Nishafanya dili nyingi za ajabu kushinda hili. Sikia, kuhusu swala la kujipanga sisi tuachie. Unajua wenyewe tumejipanga vipi. Wewe maza ameshatufikisha kwenye tukio, sisi tutajua tunafanyaje.
Sikiza babu. Masuala kujipanga tuachie sisi. Alafu isitoshe kila mtu namuona hapa ana historia yake. Unaona mimi? Mimi naitwa Roho Kubwa. Nishanusika sana kwenye vifo. Nishafanya matukio mengi ya ajabu unayojua wewe. Na ndio maana hata alikuja kunichagua hakukosea. Sio naona vizuri. Kwa masuala yote tuachie sisi. Sisi tunajua nini tunafanya.
Poa, hamna noma.
Sikie babu, nataka nikuongezee kitu kimoja tu. Jina langu naitwa Kapenya. Mtani kote wananifahamu tabia zangu. Nikiingia tu mtani kwako, katika nyumba yako, katika tundu dogo napita. Hata ile la sindano. Kwa nakwambiaje kutufikisha hapo? Utaji sitafuta na penya penya.
Usikia nikwambie, mimi naitwa mnyama hayawani, mchafu, mkatili. Chochote ninachokutana nacho naharibu, tusiangalie na ng'ata. Hata kitawa ananijua, mnyama mnyama ndo mimi. Kazi tuachie sisi, ondoa shaka.
Sawa, nimevutiwa na maneno yako.
Poa poa.
Na mimi najua ni kwa sababu gani wewe unatuandafia. Ila sisi ni wazee wa kazi. Sura ya mama leo ya jambazi. Sawa, usichukulie kwa sababu tumevaa sare. Ni kwa sababu tunaogopa tutakaokutana nao njiani. Ila sisi ni watu wa kazi. Hapa kazi kazi.
Kwa hiyo nadhani tumeelewana, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Muwe makini tu.
Acha sisi tujipange, kazi tukomeshe kazi.
Malenga umwe.
Pole sana.
Ni kweli hata saa yangu inaniambia muda umekwenda, maana toka atoke saa 1 sasa.
Unajua babu, nilikwambia si mbali na eneo la hazina. Mbona mpaka saizi wenzetu hawaonekani?
Sikiliza nikwambie babu. Unajua nini? Nyinyi kama unakumbuka niliwaambia kule awali. Mmesema mmejiandaa vya kutosha.
Unajua babu, mimi sikuamini kabisa. Unajua tangu mwanzo wa safari mpaka tunapofika mimi sikuamini kabisa. Kutokana na maelezo yako.
Sasa unakosaje kuniamini?
Sasa muda gani saizi? Wametoka muda gani mpaka saizi ni muda gani?
Sawa, sasa subiri nikwambie kitu kimoja kwamba mimi ngoja nitoke nende nikachungulie. Ngoja niingie mwenyewe kamanda msituni. Wakachungulie.
Cholesha.
Msijali kuhusu mimi. Msijali, nenda nikachungulie kama kuna kitokea kitu chochote nitarudi hapa sasa hivi.
Fasta basi.
Poa, fanya hivi basi.
Fasta usichukule poa basi.
Haina noma.
Muda gani mpaka saizi? Tushamaliza kazi unajua mpaka muda gani?
Ule kiongozi mwenyewe naye tayari shafariki. Sasa fikiri mwanangu tutafanyaje huu mchongo?
Hapo haina jinsi. Itabidi kila mmoja apambane juu ya maisha yake. Lakini sitoweza kurudi hivi hivi.
Kweli kabisa uko sahihi. Kwa sababu tayari nilisha hapa kuingia katika ajira ya kifo. Basi nitahakikisha mpaka mzigo ninao. Na kwa sababu ule kiongozi alifariki, na maana mzigo tukiupata unakuwa chini yetu.
Kujitoa, hakuna njia nyingine ya kufanya, ila lakini inabidi uondoke na mali.
Wewe. Mbona uko peke yako?
Mnazingua. Kwani mlipita wapi? Najua ile tukio huko nyuma.
Amna.
Yule banta yule kiongozi yule kafa. Yule demu mrefu yule naye kafa. Yule demu mrefu alipokufa hivi alipoanguka chini pu alipigwa mshale. Mimi na ule woka na ule jamaa mweusi yule. Kila mtu amepita kivyake, usijue watu amepita wapi.
Kwa mtu kuniambia Ayawana amefariki.
Tayari.
Na Bantam.
Tayari.
Sura mama. Leo jambazi, unasikia?
Haina budi, inabidi kupambana zidi iwezekanavyo, tuondoke na mali. Inabidi tupambane zidi iwezekanavyo. Inabidi kuondoka katika eneo hili ili twende tukajipange vyema, kwa sababu eneo la tukio tunaliona.
Acha utani bwana. Tuondokaje wakati mali ile pale? Mimi naenda kuchukua. Wewe vipi?
Wote wakati pale kuna ulinzi.
Ulinzi gani huo unaona mtu pale?
Nyakela, kuna walinzi pale. Hebu acha ubishi.
Mimi naenda mimi.
Wewe ni mwanamke tu.
Acha kuzingua unajua. Wewe unajua nilikotoka wewe. Si tumekutana tu hapa, niache. Vipi? Mali ziko zile pale. Maisha huo.
Nyie kama mnasepa sepa.
Yule demu bishi. Kwa ni kumwacha.
Sura mama.
Roho ya jambazi.
Pumzike. Watu shafika.
Ndio, inabidi.
Afu alipiga imekaa masafa marefu.
Huyu inaonekana ni sniper.
Na sniper.